Kwa hiyo ikija ya kwanza unapima uzito.
Ahmed Sharif ni meneja wa Subgold hapa mkoa wa Geita, na sisi tunajishughulisha na biashara ya kununua dhahabu hapa Geita. Sisi ofisi yetu kwa hapa ni mpya, imefunguliwa tu mwaka huu, lakini tumekuwa tunajishughulisha na biashara hii kwa muda mrefu. Tuna ofisi zingine kwenye mkoa wa Kahama na Musoma, na kwa sasa pia tupo pale kwenye maonyesho ya madini ya kitaifa. Tuna banda letu pale na tuna bidhaa ambazo tunazionyesha kama gold coins hizi ambazo tunatengeneza kwenye refinery zetu. Na kwa kweli tunashukuru sana serikali hii ya Mama Samia kwa kutuwezesha. Maana yake sasa hivi kwa kujenga haya masoko imekuwa rahisi sana. Mchimbaji anapopata dhahabu anajua kabisa anaipeleka wapi, na bei pale serikalini wanaweka kabisa, na bei ya makato ya hiyo siku inaandikwa kabisa pale. Kwa hiyo kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo hamna tena ile mambo ya zamani yale mtu unasikia biashara madini bwana utadhulumiwa na nini. Siku hizi hiyo kitu hamna. Na ulinzi mzuri, unaona mtu unakaa ofisini na hela nyingi, unaweka tu kwenye safe yako hapo. Na wametusogezea mabenki kama unavyoona kwenye hili soko kuna mabenki. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata pale mzigo unapokuja hela ikawa imeisha, unakimbia tu chini chap, unatoa hela, unakuja ofisini, unaweka, unanunua, mtu analipwa kwa wakati. Hata mteja naye akitaka anaweza asiondoke na hela, kaenda tu pale benki akaziweka, kaenda zake. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutujengea haya masoko na kutuwezesha, yani mazingira ambayo ni rafiki. Na teknolojia kwa sasa hivi imekuwa sana, kama mnavyoona kwa hapo tuna mashine hizo za XRF ambayo inapima purity. Kwa hiyo kuna mashine ambazo zinapima uzito, ambazo zinapima purity. Kwa hiyo mtu analipwa kulingana na kiwango cha purity ya ile dhahabu na uzito wake. Kwa hiyo teknolojia nayo imekuwa. Hata pale ukienda kwenye maonyesho unaona kabisa kuna mashine nyingi, kuanzia kwenye kuchimba, kwenye mambo ya research, ugunduzi, kwenye mambo ya kuchakatua dhahabu, mashine zote ziko pale kwenye nani, kwenye maonyesho. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi. Hata kuhusu mambo ya mikopo na nini, naona mpaka BOT pale wanabanda. Kwa hiyo yale maonyesho ni mazuri sana, na ndio maana sisi tumeona ni fursa nzuri, na sisi tumeweka pale banda letu kwa ajili ya kujitangaza pia. Maana kubwa sana, yani dhahabu ipo na wanakuja kwa wingi sokoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo. Yaani siku hizo wanajua kabisa kwamba nikipata dhahabu tu niende sokoni, hamna tena yale mambo. Labda tu serikali tusaidie tu kuhakikisha kwamba ile mianya ya kutorosha torosha na nini izuiwe, ili watu waje sokoni, labda watoe elimu kwamba umuhimu wa kuja sokoni kuliko mtu kutorosha. Hivi sijajua kwa sababu hizo ni operation ambayo kampuni inafanya, kwa sababu kampuni yetu imewekeza kwenye nchi tofauti tofauti, sijajua, lakini kwa refinery yetu hapo ikiisha, basi tutaona changamoto.
Asante.
Hivi tuna refinery India na Rwanda, lakini tunajenga refinery kwenye soko la Kahama pale. Kwa mnaweza mkaenda pale Kahama mkaona kuna refinery. Kama ukiangalia hapa chini utaona kuna refinery inatengenezwa hapa sokoni, na sisi tunatengeneza pale kwenye mkoa wetu wa Kahama.
Imefikia kwa
Hatujui, kwa sababu kama unavyoona hapa sokoni kuna maofisi mengi, kwa hiyo mtu akituona pale at least anakuwa anajua akija sokoni kuna kampuni inaitwa SGL. Za simu zetu ni 0763 913746. Muda wowote wapige tu simu, wanaweza hata kuuliza bei, tukawatajia, wakiridhika wakaja.
Asante.
Kwa hiyo ikija ya kwanza unapima uzito.
Endelea kutoa maelekezo.
Kama hii hapa almost 90% tayari. Nakuwa natengeneza gold coins, unaona kama hii hapa. Ni hizi zinakuwa za gram tofauti tofauti.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.